Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa, siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Ni furaha iliyoje! Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya, na moja kwa moja tuko katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach ambapo punde tu ibada kubwa imefanyika hapa kama ilivyo kawaida ya vituo vingine vya ibada kufanya ibada ya kumshukuru Mungu siku ya kwanza kabisa ya mwaka mpya. Kwa hivyo katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach kulikuwa na ibada kubwa ambayo imeongozwa naye Askofu Sylvester Gamanywa, na kama ilivyo kawaida yake mwaka huu pia ametoa tafsiri ya kwamba mwaka huu ni ya wewe kufanyika kuwa baraka kwa wengine. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe na heri ya mwaka mpya.
Amina. Asante na wewe pia.
Na kabla tujaendelea, tupate mrejesho wa ibada ya siku ya leo ya Jumanne, siku ya kwanza kabisa mwaka 2019.
Kwanza ni mwaka mpya, na mwaka mpya unakuwa na sura mpya na ujumbe mpya, lakini zaidi, hata kama sura si lazima ziwe mpya, ni kile ambacho binadamu ameumbiwa ndani yake, hali ya umilele, kuishi milele. Unajua, kumaliza mwaka kunaashiria hofu ya kifo, na kuingia mwaka mpya, ukisikia anafurahia kuingia mwaka mpya, yani nyuma yake kuna hofu ya kifo. Ndio maana nasema ninashukuru Mungu sikufa mwaka jana, nimeingia mwaka huu. Lakini sisi tunaomcha Mungu, kuishi kwetu ni Kristo. Tukifa ni faida, sio hasara. Hasara anayekufa bila Kristo ndio kala hasara haswa, na ndio kafa kweli. Kwa hiyo upya wetu sisi unatokana na uhusiano wetu na Mungu jinsi ulivyo. Ndio maana hata shamra shamra zetu za kusherehekea mwaka sio za kwamba nimeponea chupuchupu. Sisi hii ni fursa Mungu ametukubali tuwepo kwa mwaka mpya, kwa sababu ana makusudi na sisi, na hata tusipokuwepo bado ana makusudi na kuondoka kwetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba upya wetu ni ule umilele uliomo ndani yetu, ambao tukiwa hai au tukiwa hatupo bado tuko hai. Naam.
Na Baba Askofu, mwaka 2018, labda utupatie mrejesho. Ulikuwa na mikakati mingi kama Wapo Mission. Sasa labda utupe mrejesho wa mwaka 2018.
Mwaka 2018 Mungu amefanya mambo mengi sana. Tumekuwa katika maandalizi ya kampeni za ujazo wa Roho Mtakatifu, na tukifanya hizo kampeni kwa takriban ya miezi 6 hivi, na tumeona matokeo makubwa, watu wakijazwa Roho Mtakatifu, watu wakifunguliwa katika pepo wachafu, watu wakimjia Yesu Kristo kwa mamia katika mikutano ambayo tumeifanya. Lakini pia kwa mara ya kwanza tumetoka, tumesafiri mpaka Congo DRC, Goma, tukafanya mikutano ya siku 7 ambayo ilihudhuriwa na watu wengi na kwaya kama 60 hivi ambazo zilikuwa kwenye mikutano hiyo, na watu wakaokoka. Nimepata picha watu wakibatizwa baada ya sisi kuondoka pale. Tuliombea uchaguzi wa DRC. Uchaguzi umeshafanyika. Hata kama kumeonekana kuna mizengwe mingi, lakini hali ilikuwa iwe mbaya zaidi. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu mwaka jana tulipokwenda DRC. Lakini hata hapa pia tumekuwa na matukio maalum, achilia mbali ya kiibada hapa BCIC. Tumehudhuria kongamano la maridhiano ya amani ambayo naibu waziri alihudhuria, kukawa na mada ya uzalendo na amani. Mashehe na maaskofu kutoka nchi nzima walikuwa ukumbi wa Sabasaba. Hilo ni tukio si la kawaida. Alafu tumemalizia malizia na mkuu wa mkoa amewaita viongozi wa Kikristo. Kwa mara ya kwanza mitume, manabii, wainjilisti, maaskofu tumekutana pamoja kula chakula cha pamoja, na tukapewa ujumbe maalum na mkuu wa mkoa ambao kwa kweli ulikuwa ni ujumbe wa kumaliza mwaka. Na namshukuru kwamba BCIC tumeplay part kubwa katika maeneo yote hayo. Kwa hiyo nina hakika kwamba Mungu alitubariki mwaka 2018.
Wapo Mission sasa katika mwaka 2019 inakuja na mikakati gani?
2019 tunakwenda kutekeleza mipango tuliyokuwa tunaiandaa mwaka jana. Kumbuke kwamba tulikuwa na maandalizi ya kuanzisha kituo cha television Shalom TV. Tuko online kama tulivyo online sasa hivi, lakini tunahitaji kwenda sasa kwenye satellite, twende nchi nzima, tuwafikie walio katika mikoa na wilaya zake. Na huo mkakati unatimia mwaka huu. Mwaka huu tunapozungumzia, Februari haifiki kabla Shalom TV haijawaka. Lakini la pili, tuna kampeni maalum ya kunoa vipaji ambayo tulianza mwaka jana, lakini safari hii sasa tunaingia kwenye utekelezaji wa unoaji vipaji vyenyewe kuanzia watoto wadogo mpaka watu wa umri miaka 18 mpaka miaka 35 mpaka 40. Tumeshafanya makongamano mwaka jana, lakini tunaandaa kongamano kubwa la kitaifa sasa la kuwajumuisha wote wa vipaji vyote na kuingiza kwenye mfumo wa mafunzo ambao utanoa vipaji vyao. Chuo kimeanzishwa na taratibu za kozi zinaendelea. Yaani mwaka huu ni wa utekelezaji. Kikanisa tuna slogan ya mwaka wa kufanyika baraka, sio wa kubarikiwa, mwaka wa kufanyika baraka.
Ni mwaka wa kufanyika baraka, na jambo ambalo limenifurahisha nafikiri na kwako pia mtazamaji ni ahadi hiyo kwamba mwezi wa pili Shalom TV unaweza ukaipata sasa kwenye ving'amuzi, sasa kwenye satellite, kwa sababu imekuwa ni kilio cha muda mrefu mkitamani kuiona Shalom TV. Baba Askofu, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka 2019 wakati tunamaliza kipindi chetu, kuna nini ambacho umemwandalia mtazamaji wetu ambaye anatakiwa kufika BCIC Mbezi Beach?
Jumapili hii sasa nakwenda kutoa maono. Haya niliyozungumza ni kwa kifupi, lakini Jumapili hii nitaweka maono ya mwaka huu, mipango, mikakati na mipango kazi ya mwaka huu, na ni mambo gani ambayo mtazamaji na msikilizaji atufuatilie kwa karibu kuanzia Jumapili hii bila kukosa. Huo mpango unakwenda kuwekwa bayana, na ninakukaribisha mtazamaji na msikilizaji asikose Jumapili hii.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno ya mwisho ya Askofu Sylvester Gamanywa. Usikose Jumapili hii ambapo atakwenda kuweka wazi kabisa maono ambayo Wapo Mission International imekuja nayo mwaka 2019. Mungu akubariki sana, tukutakie heri ya mwaka mpya. Mimi ni Agustino Kiondo, usisahau Shalom TV, amani na uzima tele.